Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Kalamu ya dhahabu iliyopaa mbinguni. Ardhi ya Chifu Mazengo siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 ilibeba vipande vya machozi kwa sababu ule mwili wa damu na nyama wa Noel Nguzo uliamua kuiruhusu roho kuota mabawa ili irudi kwenye makazi yake ya milele. Mwili huo pia uliamua kutukumbusha maandiko ya kurudi mavumbini ni simulizi za kweli. Siku hii pia ilitukumbusha kuwa kwenye mgongo wa ardhi kulikuwa na Noel Nguzo mmoja ambaye pengo lake haliwezi kuzibika milele. Na Mungu hakuwahi kumuumba Mwalimu Nyerere mara mbili, na kile alichompa Nelson Mandela sio alichompa Bob Marley. Hadithi yako kaka Noel Nguzo ya kuvua mwili imetufundisha kwamba ulijitengenezea dunia yako. Uliamini kwamba binadamu anaweza kuishi kwa kuuza mawazo yake. Kuthibitisha hilo, ulitumia kipaji cha kuandika kuchambua mambo mbalimbali kwenye jamii, na uliamini kalamu ndio ilikuwa zawadi ambayo Mungu wa Ibrahimu, Ismail, Isaka, Yakobo aliamua kukupa mwanaye mpendwa ili iwe sehemu ya kujipatia riziki. Kifo chako kaka Noel Nguzo kimemwaga machozi waandishi wenzako, kimewavunja moyo, kwa sababu wanafahamu hakuna kama wewe. Pengo lako ni kubwa, labda litazibika kwenye zile nyakati za ufufuo pale ambapo Roho Mtakatifu atakaporudi mbele ya macho ya mtenda dhambi. Mwili wako utalala milele pale Kihonda, Morogoro. Utakumbusha utamu wa makala zako. Utakumbusha pia kuwa sauti yako iliyokuwa inasikika kwenye spika za redio iliakisi nguvu ya maumbile, ilithibitisha kwamba yule Mungu aliyemuumba Adamu, Kaini na Abeli hakukosea kakufinyanga, hakukosea pia kuichukua roho yako na kuirudisha kwenye nyumba ya milele. Ule ujumbe uliowatumia marafiki zako siku chache kabla ya roho yako kupaa mbinguni utaishi milele katika mioyo yao, kwa sababu ulisisitiza kuhukumu maisha kwa sura ya upendo, lakini ulisisitiza sisi wote tutarejea kwenye mikono ya yule aliyeichukua nafsi ya shujaa na rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye mwili wake umelala pale Chato ukiwa hauna pumzi ya uhai. Na zaidi ulitufundisha maisha yana kipimo sawa kwa watu wote.
Daima rehema za yule uliyemweka Yona kwenye tumbo la samaki ziwe juu yako Noel Nguzo, ukaketi karibu na kiti cha enzi, umwambie Ruge Mutahaba CMG iko salama. Umwambie Chuma Magufuli kuwa Mama Samia anaendeleza falsafa za hapa kazi tu, na Tanzania itakuwa nchi ya asali na maziwa. Umwambie pia Maalim Seif Wazanzibari wamekumbuka kile kipaji kikubwa cha siasa kilichokuwa kwenye pembe za moyo wake. Na zaidi umwambie Chief Mazengo kuwa Mungu alichukua roho yako kwenye kipande cha ardhi ya Idodomia. Pumzika kwa amani, shujaa Noel Nguzo, na asante kwa kutimiza ile hadithi ya kurudi mavumbini.
Asante kwa kutazama OSTV.